Ulipolala wewe. Mzigo ni Rebo Stamp. Ndio kwanza tunaanza. Kizaazaa, yani kisanga na nusu. Hii shughuli ilifanikiwa kupita. Lakini kumbuke Kariakoo tuko pale mtaa wa Grey na Masasi katika ile jengo la Gusta, chumba cha ndani. Kama unaingia ndani pale upande wa kulia, hapo ndiko ambako mjukuu Mwanambamba niko. Popote pale ulipofika hapo, ama tupigie 0764 125573. Mambo yawezi kwenda safi kabisa. Lakini Burundi tunawakilisha na mkalo na mwita Bwana Washington, Michael Jackson wa Burundi. Mambo yakizidi kwenda safi kabisa, mambo yakizidi kwenda sambamba. Lakini pia Kongo tuko pale La Victoire, mwite DJ Aka Sena, La Victoire pale barabara ya Viha, La Victoire barabara kubwa tu inajulikana. Wakazi wa Kongo Butembo mtakwenda pale kwa ajili ya kupata huduma bila shaka. Sisi tunawakilisha kila kona ya mtaa. Yes, tunakiwasha na tunawasha na moto. Moto bado ni mzito mno. Singo kalo ni Tarebu Stampu na sauti ya mjukuu Mwanambamba, bila shaka tunakiwasha kibabe.
无忧是难得的人才，能不能再给他一次机会？
Baada ya misheni ngumu kupita, Jomba alikuwa anaomba kidogo angalau apewe hata siku kadhaa za kuweza kupumzika, kwa sababu misheni ambazo wanapewa ni misheni za kufa. Lakini ugomvi ulitoka mkubwa sana, kwa sababu ikujulikana juu ya hatima ya huyo mtu ambaye alikuwa ni mmiliki wa hayo madawa. Kwa hiyo alikuwa anamtaka wampate huyo ili wamkamate kiongozi wa kwanza kabisa ambaye ndo anatoa amri au mtengenezaji, maana haya manufacture ya kutengenezewa madawa kulevya kila mtu anaunda ya kwake, alafu baadaye anatokea mtu ambaye anafanya connector, yani anafanya connection, anatengeneza na kwa madawa tayari, alafu baadaye wanapewa wauzaji ambao ndio wao wanaitwa drug dealer. Huyu bwana kwa kazi hii ya kupoteza mwanajeshi mmoja, naye alikuwa ni kiongozi wa msafara tiu, alivuliwa kitambulisho chake cha jeshi, alisepa zake. Ina maana kama iwe mbaya basi tu. Akiwa yuko na uchovu wa hali ya juu, alirudi zake geto. Hii ndio sehemu anaishi. Pata soft drink, kinywaji cha Kiamerika hicho, ili kutafakari kwamba ataanzia wapi ili mishe ziweze kwenda. Wakati anapata kinywaji akiwaza na kuwazua kwamba tunafanya nini, kuna picha pale yuko ya mama lake, mama mjengo. Kwa kigonga taratibu anasikia mchakacho mlangoni hapo. Huo mchakacho unalilia mlangoni. Akavuta beto kisha akaenda mlangoni. Fungua, akavutia mtu ndani. Hey, nani wewe?
啊，不要！
Ni mimi jamani.
小云，
Unakujaje hivyo sasa? Sugonge.
你干嘛呀？
Sikujua kama umefika.
行了行了，
Ina maana hiyo ni mama wa hapa hapa.
习惯了。
Ni manzi yake, yani ndo maana yake ndo mama la mjengo huyo.
你怎么来了？
Niko na mafeeling sana.
我听你们
Nifikiria muda mrefu kama utakuja mapema. Kama na mimi nilikuwa nimesikia umekuja kutoka kwa Shini. Nasema nije nikutulize kidogo mizuka.
刚见面就摆臭脸，
Nini tatizo? Umechukua muda mrefu sana kwenye mission ya sasa hivi. Yaani muda mrefu.
那咱们去唱歌，
不去。
饭也不吃，歌也不唱。
Hey, hey. Haya baba, ungo ya watu wazima, watoto wadogo mnapiga chini, mnawachia baba wametulia hapo. Mbavu na robo. Yes. Mambo.
Hichi ndo kile kikombe kikifunua unazeeka vibaya, afu unazeeka haraka. Inatakiwa utulie wakati wako ufike. Wakati ya marhai. Ukifika wakati, haya ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo wakati wenu bado. Yes, ndio maana yake. Basi baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba walitengeneza nyumba mpaka kukakucha asubuhi na mapema kabisa.
不用，你知道吗？
Basi anaambia usiondoke tena, nataka ubaki na mimi tu.
你不在的时候，怕的就是那种
Napata wakati mgumu sana kwenye biashara zangu kama ukienda.
不知道你在哪儿，不知道你什么时候回家。每次一接到电话，我就害怕听到关于你不好的消息。
Mama akizidi kulalama kwamba upweke ni kitu kizito sana kwake, yani sasa unampiga na kitu kizito utosini.
这不是你的错，上你了。
Mimi sitaki uende tena kabisa. Yaani natamani ungetulia tu hapa hapa.
你放心吧，
Ambe misushwa usijali.
在你身边，
Nipo na fikra za kujenga hilo jambo maana ni muhimu sana kwetu.
没补偿。
你欠我那么多，怎么补偿啊？
Kimtuliza mchumba atulize mizuka. Yatakwisha. Wow.
钱够不够？
Ni mchezo juu ya mchezo, burudani juu ya burudani, kwa sababu sasa ni kama yuko amepewa kalikizo baada ya kuvuliwa kitambulisho yake ya jeshi. Mwezi mmoja baadaye alifanikiwa kupata kasehemu kidogo ya kufanya biashara zake ujamaa. Yeye na mwanamke wake wakawa wanafanya biashara za kuuza maua. Kwa hiyo wanauza na kununua, wanauza na kununua. Maisha yalikuwa yanaenda barabara bila shida yoyote. Unajua kila kitu ni kukubali na kuamua. Biashara yoyote ukifanya kiuhakika, mambo lazima yatajipa, asikwambie mtu. Kwenye ile business ya maua leo walikuja wahuni, hakuna sehemu inakosa hawa watu.
你好，三呢？
Karibuni, niwasalimie, karibuni.
花呀，
我们
Si tushasalimika tayari.
有康乃馨啦，百合。
Anasema kuna rangi nyekundu hii kwa ajili ya kumpa mpenzi wako. Kuna hii papo hapa.
你
Kama mmekosana na nini, unaonaje nikinunua moja nikupe wewe?
我想送给你。
不好意思，花的话，
Mimi nishapewa. Jamani tafadhali, niko hapa kwa ajili ya kuuza maua, sio kuchukuliwa.
用心。
Mnasemaje jamani, kitu nyeupe hivi tamwachiaje mtu?
我们是来收钱的，不是来买花。
Sasa mimi nataka nikununulie wewe. Unasemaje?
哦，
Aha, mama we.
我劝你
Binti akamwambia acha utani bwana.
等我男朋友。
Acheni utani, fanyeni biashara iliyowaleta.
哎呦喂，我倒要看看你男
Sijawahi kupata kama mwanamke kajasiri namna hii, kanaongea kana kwamba kanaongea na mwanamke mwenzake.
你不想自己搜。
Oho!